Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha katika zile pitapita za kwangu, na baadhi tu ya yale ambayo basi niweza kupata nayo katika pitapita za kwangu hizi ni kwamba nikafika katika eneo la kule Kipkelion. Kipkelion iko kule Kericho. Na Kipkelion inasemekana kwamba mwanasiasa mmoja chipukizi basi asema ya kwake, ambapo basi mwanasiasa chipukizi kutoka eneo hili la Kipkelion anaomba baraza la wazee wa kanisa analoshiriki wamsimamishe kazi pasta wao ili apambane naye kweli kweli katika uwanja wa siasa. Yeye anasema wazee, simamisheni huyu pasta kazi ili sasa tupatane mundu kumundu. Inaarifiwa kuwa mchungaji na mmoja wa kondoo wake walijibwaga uwanjani kugombea kiti cha udiwani, na kwa sasa kuna makabiliano makali kati ya wawili hao. Juzi jamaa alitoa ombi la kipekee akilia pasta anatumia cheo chake kujitafutia umaarufu. Na hivyo basi akasema kwamba fanyeni hivi, kila wakati nikipanda jukwaani kujipigia debe na kuonyesha kuwa pasta hatoshi mboga, ananilazimisha kupiga magoti kisha kuniombea kwa tetesi kuwa nimepotoka. Jamaa aliteta. Kwa hivyo akasema pasta anatumia cheo chake, ni pasta wangu lakini anatumia cheo chake vibaya. Jamaa alikuwa na haki. Na pasta ana haki ya kwenda kuangana na mshirika mmoja kuwania udiwani. Na huyu jamaa naye ana haki ya kutaka ati pasta afutwe kazi kama pasta. Unajua pasta si kazi tu, ni mwito pia. Kwa hiyo basi okay. Kwa hivyo anaambia baraza la wazee, fanyeni hivi, futeni huyu pasta kazi ndio tukue kwa level ground. Uone vile nitampepeta kwa kura, kwa udiwani wa eneo hili la Kipkelion, mtajua mjui. Haya. Na akienda kampeni anasema unajua nini? Pasta wangu hawezi, mimi ndio naweza. Mimi ndio sasa na campaign against. Really? Hai, okay. Haya yanaweza fanyika wapi? Kenya. Kenya tu ndio yanafanyika. Ni eneo la Kericho kule Kipkelion. Nikasema wacha nikachana hayo, nikavuka milima mabonde nikaenda mpaka eneo la Wote Makueni. Watu wa Makueni mpo eneo la Wote. Ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliapa kutomlipia mkewe mahari mpaka amuombe msamaha kwa kuuza mbuzi wake kupata pesa za kununua mavazi. Yaani mke anauza mbuzi anunue apate pesa kununua nguo. Na najiuliza, na wewe mzee huku unanunulia mama nguo, ndio mama auze mbuzi ndio ajinunulie. Huku unamnunulia? Maana ukiona imefikia hapo, haya, ama ni mama anapenda tu kujipodoa. Anataka tu kila apate kila fashion. Sijui. Haya, jamaa aliporejea nyumbani alipigwa na butwa kupata mbuzi wake walikuwa wamepungua. Alipogundua mkewe ndiye aliyewauza alikasirika na anakasema ni kama hujui umuhimu wa ndoa. Umekosea sana, mbuzi uliowauza nilikuwa nimepanga kukulipia mahari, lakini basi hujali. Kwa hiyo basi akasema juu sasa umefanya hivi, basi sita kulipia mahari, maana umeshachukua mbuzi wa kulipa mahari kwenu. Demu alijitetea huku akidai hakuwa amefanya kosa kuuza mbuzi ili kupata pesa za kujinunulia mavazi. Jamaa aliapa kutomlipia mahari kabisa hadi wakati atakapomwomba msamaha. Kile amesema ni kwamba msamaha tu, aseme baba watoto pole pole dadi, sikujua na sitarudia, hiyo tu. Ai, kwani mama hawezi? Siseme tu alafu iishe na maisha yaendelee. Anyway, unajua Kiafrika hata mifugo ikiwa kwa boma mama hairuhusiwi auze na mzee yupo. Hata kama mzee yupo natafuta yule ndugu yake akusaidie kuuza. Yaani hivyo ndilikuwa Kiafrika, especially kule nakotoka. Sasa kuuza hata hii ingekuwa kule nakotoka wangesema hiyo ni makosa na mzee yuko. Hey, anyway, semi kitu. Basi ndio hayo mpendwa msikilizaji. Na kuna kule Malindi mjini, nikafika kule Malindi mjini, nimalizia tu kwa kisa kimoja hiki ambapo basi yasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye ameolewa na mzungu na walikuwa wanakaa pamoja, wanaishi pamoja, wamekaa kwa pamoja kwa muda wa mwaka mmoja hivi. Na wakati mmoja mzungu akashtuka kwa nyumba, wametulia. Mzungu akashtuka, ambaye ndio mume, akapata huyu dada anamperemba, anamcheck check ameshika koti hivi, anaangalia angalia kwa mifuko kama kuna pesa, anaangalia. Mzungu akaangalia akasema, ha, hii Kanairo imekuja Mombasa vipi? Akasema hapana. Nini unatafuta? Dada akapatikana off guard. Alikuwa anafikiria huyu mzungu amelala, kumbe hakuwa amelala vile. Haya, akapatikana off guard. Na hivyo basi, hivyo ndio hiyo ndoa ama huo uhusiano uliisha hivyo hivyo. Haya, kuna watu na viatu. Sasa nawe pia utosheki na anakutimizia mahitaji yako yote, mbona utake kumwibia? Haya. Kama alijua hakuna matumaini hapa, kwa hivyo ajipange.
Haya, ulimwengu na watu na viatu, semi kitu. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala. Nasema mara nyingi kwamba kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kila mahala, mahala kwingi, basi kujua mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala. Mungu akutende wema kwenye Pitapita za kwangu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.